Karibu, asante kwa kujiunga na sisi, na leo tunalo jipya la kukufahamisha kutoka kwa wakali ambao wamebobea kwenye huduma za kifedha kwa njia ya simu. Si wengine ni Tigo Pesa ambao leo wametuletea jipya. Of course wamekuwa bunifu sana kwenye huduma hii, na leo anatutambulisha huduma nyingine ya kibunifu, na niko na mwenyeji wangu ambaye anafahamika kama Angelica Pesha. Yeye atatufahamisha zaidi kuhusiana na hili. Yeye ni Chief Officer wa Tigo Pesa. Karibu sana.
Asante sana Vido.
Leo tuna jipya gani?
Kama mnavyofahamu Tigo tuna mapya kila siku, lakini leo tunaleta kwenu huduma yetu mpya inayoitwa Tigo Pesa Rafiki. Kwa hiyo ni huduma moja ambayo ni ya kibunifu sana na tunajivunia kuwa wa kwanza Tanzania kuleta huduma kama hii. Nitaelezea baadaye huduma inafanya nini, lakini huduma inaitwa Tigo Pesa Rafiki.
Sawa, tukienda tu direct, ni huduma ambayo inajihusisha na nini? Kwa sababu tayari tunafahamu kuna Tigo Pesa. Tigo Pesa Rafiki ni nini?
Tigo Pesa Rafiki ni huduma ya kibunifu ambayo inamwezesha mteja wa Tigo Pesa kuweza kufanya miamala ya Tigo Pesa akiwa kwenye chat yake ya WhatsApp. Kama mnavyofahamu, sasa hivi social media ni kitu kikubwa sana duniani. Kwa hiyo sisi kama Tigo Pesa na Tigo tunaenda na wakati, na tumeona ni vizuri kabisa kuhakikisha wateja wetu wanapata ile convenience na flexibility ya kufanya miamala yao popote pale walipo. Kwa hiyo Tigo Pesa Rafiki inamwezesha mteja kufanya miamala ya Tigo Pesa akiwa kwenye WhatsApp chat. Hahitaji kutoka. Kwa hiyo uko una chat na rafiki yako, anakwambia nitumie pesa, hauhitaji kuenda kwenye menu ya Tigo Pesa au app ya Tigo Pesa, pale pale unaweza kufanya muamala. Kwa hiyo ndio Tigo Pesa Rafiki hiyo.
Safi. Na kwenye kutofautisha hapo sasa, ina utofauti wote na Tigo Pesa app?
Unajua katika huduma za kidijitali it's all about internet na kuwa kwenye digital apps. Kwa hiyo Tigo Pesa ni specific kwamba inafanya miamala specific ya Tigo Pesa ukiwa kwenye app ya Tigo Pesa. Kwa hiyo Tigo Pesa Rafiki ni unakuwa kwenye WhatsApp chat yako ya kawaida, alafu unaweza kufanya muamala. Kwa hiyo utofauti ni kwamba ni ile tu flexibility, but ni miamala ile ile ambayo unaweza kufanya kwenye app yako au menu ya Tigo Pesa. Kwa hiyo tumeongeza tu convenience kufanya uweze kuifanya kwenye chat yako ili usipoteze sekunde moja mbili za ama kutoka WhatsApp kwenda Tigo Pesa au kwenye menu ya Tigo Pesa. Lakini huduma ni zile zile ambazo unazipata kwenye Tigo Pesa yako.
Sawa. Na umesema huduma ni zile zile, kwa ina maana hazijapungua wala kuongezeka. Unaweza ukalipa bili kama kawaida, unaweza ukafanya hivyo, ama ina upungufu wa baadhi ya huduma ama ina ongezeko la huduma.
Kwenye Tigo Pesa Rafiki tumeweka zile huduma ambazo watu wanazifanya sana, ambazo ziko very convenient. Kwa hiyo kutuma pesa, kulipia bidhaa, lipa kwa simu na kufanya malipo ya serikali. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo watu wengi sana wanazifanya na ni huduma ambazo unaweza kufanya ukiwa kwenye chat yako. Kwa sababu kutuma pesa ukiwa na chat, mtu anakuambia Angelica, naomba nitumie kama 100,000 hapo. Kwa hiyo unafanya pale pale. Au una chat unataka kulipa huko kwenye Instagram yako, umeona kitu kizuri, unataka kufanya malipo, huko pale pale unafanya malipo. Kwa hiyo yeah.
Ni huduma ya kibunifu. Swali langu linaweza kuja, kwa nini mmeleta? Umesema hutaki mtu apoteze muda kwa sababu anakuwa na chat. Ni hiyo tu pekee, kwa sababu angeweza kuingia kwenye app pia akafanya haraka haraka na akarudi kuchat, ama kuna upekee mwingine ambao mmeuona wa kuweza kufanya hivyo?
Sisi kama Tigo na Tigo Pesa tuko ni more of a platform na tunahakikisha tunaenda na wakati. Kwa hiyo ni kwamba tuna menu ya Tigo Pesa imetumika kwa muda mrefu, app ya Tigo Pesa imetumika kwa muda mrefu, lakini tunaelewa umuhimu au watu walivyo sasa hivi wanapenda sana social media, na WhatsApp ni nadhani ni jukwaa ambalo linatumika sana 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 na watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kuelewa huo umuhimu wa kwamba watu wanapenda WhatsApp, watu wanapenda social media, tunawafuata kule walipo ili kuongeza convenience. Kwa sababu kama mimi napenda kuwa kwenye WhatsApp lakini nataka kulipa, sitaki kutoka WhatsApp, tumekuja WhatsApp, tuko na wewe. Kwa hiyo wewe fanya miamala yako at your convenience. Kwa hiyo tunaongeza ile convenience kwa of course kwa kuwa wabunifu zaidi na kuhakikisha tunaenda na matakwa ya wateja wetu.
Sawa, watumiaji wa Tigo Pesa ni wengi nchini, na watumiaji wa Tigo Pesa Rafiki, ina maana mtakuwa ni watu wa namna gani? Ni lazima wawe na vifaa vipi ili kuweza kuihudumia? Ni lazima wawe na simu ya WhatsApp ama wanaweza wakafanya vipi kuweza kuitumia hii huduma?
Ili kutumia huduma yetu hii mpya ya Tigo Pesa Rafiki lazima uwe na WhatsApp, kwa sababu ni huduma inayopatikana within chat ya WhatsApp. Kwa hiyo ukishakuwa na smartphone yako, simu yoyote ambayo ina WhatsApp enabled, unaweza kutumia hii huduma. Cha kufanya ni utahitaji kusave namba ya Tigo Pesa Rafiki. Kwa hiyo kuna namba ambayo utaisave ambayo ni Tigo Pesa Rafiki ambayo ni 0675 300 300. Kwa ukisha save hii namba, ndio namba ya Tigo Pesa Rafiki, una save kama Tigo Pesa Rafiki, alafu utatuma message then utafuata maelekezo. Utafanya registration, one time registration. Baada ya hapo ukitaka kutumia unakuwa unarudi tu kwenye ile namba kwenye chat zako za WhatsApp unafanya miamala yako.
Nice. Hapo hapo kwa kumwelekeza mtu zaidi akisha save number, kuna vitu masharti yoyote, kwa sababu tunajua labda kuna mambo ya kuleta kitambulisho, ujisajili ama nini, ama ni sharti gani kubwa sana atakalokutana nao?
Uzuri ni kwamba hatutaki mteja wetu apate shida. Kwa hiyo vitambulisho hivi vyote umeshafanya kuwa na Tigo Pesa. Huduma ya Tigo Pesa lazima uwe umefanya registration. Kwa hiyo hii hapa ni kuregister kwa service ile na ni kuaccept terms and conditions. Hamna kuweka kitambulisho tena. Ukisha accept ile terms and conditions, unafuata maelekezo mpaka unaweza kufanya miamala yako. Kwa hiyo usidhani kama inabidi utafute NIDA yako, ukumbuke NIDA iko wapi nini, hapana. Ni ile tu ku accept terms and conditions, kwa sababu matakwa ya sheria ni kwamba huduma zote lazima mteja aridhie. Kwa hiyo acceptance ya terms and conditions, then unafuata maelekezo, unaweza kufanya miamala yako kirahisi kabisa.
Na wale wataalamu wanatumia namba za nje kwenye WhatsApp, wanaweza wakatumia WhatsApp zao hizo hizo kujiunga namba za Tigo Pesa, ama ni lazima wawe na namba hiyo hiyo ya Tigo Pesa ya WhatsApp ndio waweze kujiunga?
Lazima ufanye registration ya namba unayotaka. Kwa hiyo ile namba yako yoyote ile ambayo unataka kutumia lazima uifanyie registration. Ndio hicho kipengele cha ku accept terms and conditions na kusema namba gani unataka iwe inatumika kwenye transaction zako za WhatsApp.
Hapo tumesikia kwa sehemu ya kwanza na kufahamu kuhusiana na huduma hii, na nitatamani zaidi muone kwa vitendo namna nzuri ambayo utaweza kujiunga na kuweza kutumia hii huduma ya Tigo Pesa Rafiki. Of course nafikiri inaweza ikawa ndo kwa mtandao wa simu ni huduma ndo wa kwanza yenye kuileta hii, si ndio?
Yes, tunafurahi sana na tunaendeleza ubunifu wetu. Tuna huduma nyingi sana ambazo tumeleta kwenye soko kama wa kwanza kabisa, na hii pia ni huduma ambayo tumeileta Tanzania kama mtandao wa kwanza. Kwa hiyo tunaendeleza ubunifu wetu, first in the market, huduma ambayo inarahisisha zaidi matumizi ya Tigo Pesa.
Hili la mwisho na sio la umuhimu, kwa wale wanaopenda kuweka magroup, kuna option za hii kitu kuweka group huko ama hata kwenye kulipishana kwenye michango ya harusi na vitu vya namna hiyo?
Kwenye kulipishana michango ya harusi na vitu vingine tutawaletea huduma specific very very soon. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni wewe individually, lakini kwenye huduma za kuleta magrupu, kuleta ndugu na marafiki kwenye chat moja, hiyo bado kidogo, tupeni muda kidogo, tutaleta ambayo ni specific kwa use case hiyo.
Okay. Sawa, mimi niwakumbushe tu namba ambayo utaweza kujiunga nayo Tigo Pesa Rafiki ambayo ni 0675 300 300, yani 0675 300 300. Nikukaribisha kwa ajili ya kuweza kufahamu namna nzuri kwa kutazama video ili uweze kujiunga na hii huduma na iwe rahisi kutumia Tigo Pesa Rafiki.
Kama nilivyosema, inabidi usave hii namba ambayo ni 0675 300 300, unaisave kama Tigo Pesa Rafiki. Alafu ukishamaliza hapo utatuma message yoyote kama hi, kama unavyoona hapo tumetuma hi. Kwa hiyo itakuletea message ambayo inakufanya uchague lugha. Unataka Kiswahili, unataka Kiingereza, utachagua alafu utaendelea. Kwa hiyo ukishachagua lugha unayotaka, tutakupa option ya terms and conditions, vigezo na masharti, ambazo ukifungua hiyo site utapata exactly kusoma. Ni vizuri usome ili ujue huduma hii na nini. Alafu ukimaliza pale utakubali. Na kama nilivyosema utaweka namba ambayo unahitaji kutumia. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia namba tofauti, lakini unataka kufanya chat kwenye namba tofauti, so unaweka namba ambayo utatumia hapo, na namba utaweka bila kuacha nafasi, kwa hiyo inakuwa kama namba moja, alafu utasend. Kwa hiyo utathibitisha, tunahakikisha kwamba namba unayotaka kutumia ni sahihi, alafu utaendelea. Kama sio sahihi utasitisha, lakini sisi tuna namba sahihi, tutaendelea. Kisha tutakuomba uweke barua pepe au your email address. Kwa hiyo utaweka email address yako. Kama unaweza kuweka sifuri, maanake tunatambua sio kila mtu ana email address. Kwa hiyo itafanya confirmation ili uhakikishe kwamba jina ni sawa, namba yako ni sawa, alafu utaweka sajili. Baada ya kuweka hiyo utapokea menu kwenye menu yako ya Tigo Pesa ili uconfirm kwa kuweka pin yako, na pin ni ile ile ambayo unatumia kwenye Tigo Pesa. Kuhakikisha usalama zaidi, tunakurudisha kwenye simu yako ili uweze kuweka menu, kwa sababu hatutaki uweke pin yako kwenye WhatsApp. Kwa hiyo lazima urudi kuiweka kwenye simu yako kawaida. Kwa hiyo ukimaliza kuweka utapata hii screen ambayo inaonyesha huduma zilizopo. Unaweza kutuma pesa, kulipia bili, kufanya malipo ya lipa kwa simu au services nyingine ambazo ni settings kwenye account yako.
Kwa hiyo utachagua huduma, utaweka namba ambayo unaitumia pesa. Kwa hiyo unaona menu ni very user friendly, inakuambia cha kufanya kama unaendelea, unataka kurudi nyuma au kurudi kwenye menu kuu. Kwa hiyo sisi tunaendelea, tunataka kutuma pesa. Kwa hiyo unaona menu iko user friendly, inakuelekeza katika kila step. Tunaomba tumalizie muamala wetu. Inafanya confirmation, unaona jina la mpokeaji, unaona namba yake, kiasi, ili uwe na uhakika na information zote unazipata kama unavyotuma pesa kawaida. Endelea na wewe utapata ujumbe wa confirmation kwamba pesa yako. Asanteni.
Kuna option ya kukuleta kwenye menu ya kawaida kuweka namba ya siri, kwa maana kwamba namba ya siri uweke kwenye Tigo Pesa. Hii itakuwa kwenye aina zote za simu, yani iOS pamoja na Android, ama ni Android peke yake, iOS peke yake.
Itakuwa kwenye aina zote za simu, lakini kwa sasa tumeanza na Android kwa sababu ndio inatumika na watu wengi zaidi, lakini kwenye iOS pia tunakuja. Na niseme tena kwamba PIN ni kitu muhimu sana, usishare PIN yako, na ndio maana hatutaki uweke PIN yako kwenye WhatsApp. Tunakurudisha kwenye Tigo Pesa ili kuhakikisha usalama wa pesa zako zaidi.
Sawa, kuiweka hii sawa isiende kumchanganya Mtanzania akiona akasema Tigo Pesa washirikiana na WhatsApp kuleta hii. Nimeshirikiana na WhatsApp ama nyinyi tu mmeiongeza huduma ndani ya WhatsApp?
Tumeshirikiana na WhatsApp. Kama unavyofahamu, hatuwezi tukafanya na mtu mwingine bila kuwa na ridhaa yao au kufanya pamoja. Na sisi kama Tigo Pesa tunaamini sana kwenye ushirikiano au partnerships, na through partnership ndo tunaweza kuwafikia wateja wetu kwa huduma zaidi nyingi zaidi. Hatuwezi kufanya kila kitu wenyewe, na sisi sasa hivi ni kama platform, kwa hiyo tunaleta watu mbalimbali ili tuweze kuwa wabunifu pamoja na tufikie wateja wetu kwa huduma nyingi na huduma tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hii tumeshirikiana na WhatsApp kuweza kuleta huduma kwa wateja wetu.
Bana, wakati maelezo yanatolewa, mimi nimejaribu hapa kujiunga na nimefanikiwa of course. Hata ukiona ukishaandika tu pale kila kitu, kuna maelezo, kuna options za kuchagua lugha, kuna Kiswahili na Kiingereza, ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Haina gharama nyingine za ziada. Ni vile vile kama unavyochati na mtu kawaida tu kwenye WhatsApp. Unaweza ukajaribu, lakini maana ukihitaji maelezo zaidi unaweza ukatafuta Tigo, ukatembelea pia kwenye page zao kwa ajili ya update zaidi kuhusiana na hii Tigo Pesa Rafiki. Kwa leo mimi sina la ziada, naitwa Vido, mwenyeji wangu alikuwa ni Angelica Pesha. Karibu sana, ni afisa mkuu kutoka Tigo Pesa.